Yes, habari kubwa mida hii tunaambia kwamba wagombea wa wenyekiti wa tume ya AU walishiriki katika mdahalo siku ya jana. Mdahalo wa maswali pamoja na majibu kwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika kwa jina Mjadala Afrika ulifanyika siku ya jana katika makao makuu ya AU katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia. Wanasema wakati wa mdahalo huo ambao ulidumu kwa masaa mawili, wagombea hao watatu ambao ni waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, waziri wa mambo ya kigeni wa Djibouti Mohamed Ali Yusufu pamoja na Richard ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Madagascar, walielezea mipango yao ya usalama wa kikanda wakati wakishuhudia migogoro ya mapinduzi katika bara la Afrika. Wagombea hao pia walishindikiza kuwepo kwa biashara baina ya mataifa ya Afrika pamoja na masuala mengine. Wagombea wote walitoa wito wa kuwepo kwa viti viwili vya kudumu kwa nchi za Kiafrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kuwawakilisha kwa ufanisi kabisa bara hili. Odinga alisema kuwa viti viwili vya kudumu vyenye kura ya turufu ni lazima kwa Afrika na kwamba hatua hiyo ni ya haki kwa sababu bara hilo lina zaidi ya mataifa 50. Na wakati huo huo, Richard yeye aliyahimiza mataifa wanachama wa umoja huo wa Afrika kutumia fursa hiyo na kuchagua kwa kauli moja kabisa atakaiwakilisha Afrika katika baraza hilo la usalama wa Umoja wa Mataifa. Pia kiongozi mwingine alihimiza nchi hizo kuchukua udhibiti wa usalama wao wa ndani, huku akionya kwamba kambi za kijeshi za kigeni zinapaswa kuwa na kuambia suala la lazima kwa sababu zinaweza kuwa chanzo cha migogoro. Katika upande wake, Yusufu alisema kwamba usalama wa kikanda unaweza kuimarishwa ikiwa rasilimali kwa ajili ya kikosi cha kikanda kitakachokuwa katika hali ya tahadhari kitaongezwa ili kupunguza utegemezi zaidi wa ushirikiano kwa mataifa ya nje kwa rasilimali za nchi. Licha ya idadi ya vijana bilioni 1.3 katika bara la Afrika ambayo inatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka wa 2050, biashara ya kikanda imekabiliwa na changamoto ambazo pia zilizungumziwa katika mjadala huo siku ya jana. Odinga alisema kuwa Afrika ina soko kubwa la ndani ambalo linaweza kutumia kwa mageuzi ya kiuchumi pamoja na kufungua fursa za biashara kati ya nchi za Afrika. Yusufu alipendekeza mfumo wa malipo ya fidia ambao utahakikisha nchi hazipati hasara wakati zinafanya biashara kwa kutumia sarafu tofauti, na kuongeza kuwa hakuna sababu ya kutokuwa na sarafu moja. Pia kiongozi mwingine naye alisema kuwa miungano ya kibiashara ya kikanda kama soko la pamoja la mashariki pamoja na kusini mwa Afrika ni jukumu kubwa la kutekeleza kurahisisha biashara baina ya mataifa ya Afrika. Umoja wa Afrika una mapendekezo kadhaa ya marekebisho ya mifumo pamoja na uongozi ambayo yanalenga kufikia malengo yake, na wagombea wote waliahidi kutekeleza mageuzi hayo ikiwa watachaguliwa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa shirika la ndege kutoka nchini Tanzania Air Tanzania limepigwa marufuku kuruka katika anga ya Ulaya. Ndege za kampuni ya Air Tanzania zimepigwa marufuku kufanya safari katika anga za Umoja wa Ulaya EU kufuatia wasiwasi wa kiusalama ambao umetolewa na shirika la usalama wa anga la Umoja wa Ulaya. Hatua hii imefikiwa kwa mashirika ya ndege ambayo hayajafikia viwango vya kimataifa vya usalama. Kampuni hiyo ya ndege imeongezwa kuwa ni orodha ya mashirika takriban 129 ambayo yamepigwa marufuku, ikitajwa kuwa na mapungufu makubwa ya kiusalama ambayo yamesababisha pia kunyimwa ruhusa ya kufanya kazi kama risk country operator. Wanasema mashirika mengine ambayo yametajwa pia ni pamoja na Air Zimbabwe, Fly Baghdad pamoja na Irani, na huku mashirika mawili ya Air Corridor pamoja na Korea Kaskazini pamoja na Iran Air yakiruhusiwa kufanya safari katika anga ya EU kwa kutumia aina maalum ya ndege. Apostolos Izikitokasi ambaye ni kamishna katika masuala ya usafiri na utalii wa EU amesema kwamba uamuzi wa kuingiza Air Tanzania katika orodha ya usalama wa anga ya EU Umeonyesha dhamira yetu ya dhati kabisa kuhakikisha viwango vya juu zaidi vya usalama kwa abiria katika bara la Ulaya pamoja na duniani kote. Amesema kwamba tunawahimiza Air Tanzania kuchukua hatua za haraka na za ufanisi kushughulikia masuala haya ya usalama, na nimependekeza msaada kwa mamlaka za Tanzania ili kuboresha utendaji kazi salama wa Air Tanzania na kufikia viwango vya kimataifa vya anga. Kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Ulaya siku ya jana, imehakikisha kiwango cha juu kabisa cha usalama wa anga kwa watokao Ulaya na abiria wote duniani kote, ikiwa ni sera ya usalama ambayo inapaswa kuzingatiwa. Kati ya mashirika 129 ambayo yamepigwa marufuku, 100 yaliidhinishwa katika mataifa 15 ambayo hayana usimamizi mzuri wa mamlaka zao za kitaifa za anga, na mashirika 29 ikiwemo Air Tanzania yametajwa kwa mapungufu maalum ya kiusalama. Hata hivyo, shirika la ndege la Pakistan International limeondolewa pia marufuku ya kufanya safari za anga katika nchi za EU baada ya kusimamishwa kwa miaka mitatu. EASA anakuambia imesifu shirika hilo pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga ya Pakistani kwa kufanya maboresho makubwa katika utendaji pamoja na usalama. Watanzania katika mitandao wamesema kuwa uamuzi huo ni pigo kubwa kwa mpango wa kampuni hiyo kupanua shughuli zake za kimataifa hasa katika bara la Ulaya. Air Tanzania maarufu kama The Wings of Kilimanjaro imekuwa ikijitahidi kujitanua kama ni shirika la ndege ambalo linaongoza katika ukanda wa Afrika, ikiwa na mipango kabambe kabisa ya kupanua huduma zake kimataifa. Shirika hilo ni mwanachama ambaye amethibitishwa na IATA na inaendesha safari za kimataifa kwenda China, India, UAE, Omani pamoja na Afrika Kusini. Pia inafanya safari kwenda Zambia, Kenya, visiwa vya Komoro, Zimbabwe, Uganda, Rwanda, Msumbiji, Ethiopia, Kongo, Burundi na lina zaidi ya safari 10 za ndani ya nchi. Msemaji wa serikali Jones Msigwa amesema kuwa Air Tanzania iko katika hatua ya kupanua safari zake kwenda Ulaya na kwamba hakuna vizuizi ambavyo vimekwamisha mchakato huo kwa sasa. Msigwa alisema tupo katika hatua mbalimbali za kuanza safari za kwenda Ulaya na hakuna vizuizi ambavyo vimeathiri mchakato huo kwa sasa. Msigwa alisema.
Tumeona kwenye mitandao taarifa mbili ambazo nimeona tuzitolee ufafanuzi. Taarifa ya kwanza ni kuhusu shirika letu la ndege la ATCL. Taarifa iliyotokea kwenye mitandao muda mfupi uliopita imechapishwa kwamba limezuiwa kufanya safari katika anga la Umoja wa Ulaya. Sasa cha kwanza ningependa Watanzania wajue shirika letu la ndege halijaanza safari za Ulaya na halijafanya safari za Ulaya. Isipokuwa shirika letu la ndege lipo katika mchakato wa kufanya safari zake Ulaya, na katika kufikia hatua hiyo ziko hatua ambazo zinapaswa zitimizwe kulingana na masharti ya kila eneo, kila ukanda na taratibu zake. Kanda ya Ulaya ni mojawapo, nayo ina taratibu zake. Kwa hivyo shirika lipo katika mchakato kwa kushirikiana na mamlaka za Umoja wa Ulaya kupata kibali cha kuruka ama kutua katika anga la Ulaya. Sasa hiyo isiwe ni tafsiri ya kuzuiwa, ni kwamba tupo katika mchakato, ni hatua kwa hatua, na hivi ninavyozungumza wataalamu kutoka mamlaka zinazosimamia masuala ya anga Ulaya wapo Tanzania, wanaendelea kujadiliana na mamlaka za Tanzania namna ya kufikia hatua ambayo shirika letu litaanza kutoa huduma katika anga la Ulaya, kama ambavyo shirika letu pia linaomba vibali kama hivyo kwenye maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo makubaliano yamekamilika, yako maeneo ambayo makubaliano yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania, ningependa kuwatoa hofu, msiwe na wasiwasi. Hii ni moja ya jitihada za shirika letu kupanua uwigo wa huduma zake, kutua katika maeneo mbalimbali duniani, kusafirisha abiria, kusafirisha mizigo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hili anga la Umoja wa Ulaya ni mojawapo, yako na maeneo mengine ambako pia limeomba. Taratibu za anga ni hivyo, unaomba kwanza, maombi yanafanyiwa kazi, halafu unapewa. Ukiwa bado hamjakamilisha, mnaendelea kusubiri. Na hivi ninavyozungumza, mwakani mapema wataalamu kutoka mamlaka za Umoja wa Ulaya watakuja nchini kukamilisha taratibu hizi ili mara moja tuanze safari za Ulaya. Kwa hiyo Watanzania, msiwe na wasiwasi mkajisikia labda pengine shirika letu lina matatizo makubwa. Hakuna matatizo, tuko vizuri. Ni taratibu za kawaida za kutimiza masharti ya kila eneo ambako unataka kwenda, ndipo Uruhusiwe kwanza kwenda huko. La pili tulilopokea jioni hii ni la kutoka kwenye shirika letu la reli Tanzania TRC. Ziko taarifa zimetokea kwenye mitandao kwamba shirika letu linapanga kununua injini za dizeli kwa ajili ya kuendesha treni kwenye SGR. Naomba Watanzania tupuuze hizi taarifa. Hakuna mpango huo. Serikali haijaagiza vichwa vya treni vya diesel kwa ajili ya kufanya kazi kwenye SGR. Tumeshaanza kutoka huko. SGR yetu inaendeshwa kwa umeme, tuna treni za kisasa kabisa. Navyoongea na nyinyi niko Morogoro. Muda mfupi uliopita nimesafiri kwa treni kutoka Dodoma kuja mpaka hapa Morogoro na kisha nitakwenda Dar es Salaam. Treni zetu zinafanya kazi. Changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, mnajua ndio kwanza tumeanza treni hizi za umeme, kutakuwa na changamoto mbili tatu, lakini hizi hazina maana kwamba tumeshindwa katika mradi huu mkubwa na mzuri wa kimkakati. Ombi langu kwa Watanzania, tunapotekeleza miradi hii mikubwa, kutakuwa na mashambulizi mengi, kutakuwa na maneno mengi. Watanzania tujue kwamba tunayo miradi ya maana sana ya kutusaidia na serikali iko tayari kushughulikia changamoto zozote zitakazojitokeza ili miradi yetu iende vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.